ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee sahaba huyu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, haqqul muslimi, haki za muislamu, ala almuslimi, juu ya muislamu mwenzake, situn, ni sita. Wa fi riwayatin khamsun, na katika riwaya hadithi nyingine ni tano. Idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana na ndugu yako muislamu unatakiwa umsalimie, hiyo ni haki ya kwanza. Wa idha daaka faajibhu, na pindi anapokuita na pindi anapokualika unatakiwa uitike na ujibu mwito wa muislamu mwenzako. Wa idha stansahaka fansaha lah, na pindi anapohitaji nasaha, mawaidha kutoka kwako ndugu yako muislamu, unatakiwa umnasihi, umpe mawaidha ndugu yako muislamu. Wa idha atasa fahamida Allaha fashammithu, na pindi anapochemua ndugu yako muislamu na baada ya kuchemua akamshukuru Allah akasema alhamdulillah, unatakiwa umrehemu. Wa idha marida fa'udhu, na pindi anapokuwa mgonjwa ndugu yako muislamu unatakiwa umtembelee. Wa idha mata fatba'uhu, na pindi anapokuwa amekufa unatakiwa umfuate, sio kwenda kuzikwa kwenye kaburi pamoja naye, bimaana uende kumstiri na kumzika ndugu yako Muislamu. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2162. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, biqudrati llahi jalla wa ala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sanandhuru hadhihi alhuquq, tutakwenda kuziangalia hizi haki wahidan ba'da wahidin, moja baada ya nyingine, kama raaina fi alhadith, kama tulivyoona hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idha laqita akhaka almuslima, pindi unapokutana na ndugu yako Muislamu, fasallim alayhi, mpe salamu ndugu yako Muislamu. Kuli salamu alaykum, mwambie assalamu alaykum. Wa in zitta wa qulta assalamu alaykum wa rahmatullah, hadha ahsanun. Na pindi utakapozidisha ukamsalimia ndugu yako Muislamu ukamwambia assalamu alaykum wa rahmatullah, hii inakuwa ni vizuri zaidi. Wa in zitta fakulta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, na pindi utakapoizidisha salamu hii ikawa ni bora zaidi, ukamwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fahadha afdalu, hii inakuwa ni bora zaidi, kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Imran mtoto wa Husayn, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, annahu qala, hakika yake amesema, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, assalamu alaykum. Anatoa salamu Mtume akiwa yupo na masahaba zake, assalamu alaykum, amani juu yenu. Faradda alayhi, Mtume akamrudishia salamu mtu yule. Thumma jalasa, kisha yule mtu akakaa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ashrun, huyu ana 10, yani ashru hasanatin, maana yake ana mema 10 kwa kusema assalamu alaykum. Thumma jaa akharu, kisha akaja mtu mwingine, faqala, akasema assalamu alaykum wa rahmatullah, amani juu yenu na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Faradda alayhi fajalasa, Mtume akamrudishia ile salamu, kisha yule bwana akakaa mahala pale. Faqala, Mtume akasema 20, bimaana yuko na mema 20 katika salamu aliyoitoa. Thumma jaa akharu, kisha akaja mtu mwingine, Faqala, akasema mtu huyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani juu yenu na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Faradda alayhi fajalasa, Mtume akamrudishia salamu mtu yule, kisha yule bwana akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, na akasema Mtume, thalathuna, huyu ana mema 30. Rawahu Abu Daud. Hadithi imepokelewa na Abu Daud kwa nambari 5195. Lakini vile vile ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Tirmidhi. Utakwenda kuipata hadithi hii katika sahihi at-Tirmidhi insha Allahu ta'ala. Wa yaqulu jalla wa ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, wa idha huyitum bitahiyya, na pindi mnapokwenda kusalimiwa maamkuzi, fahayu bi ahsana minha, salimieni vizuri zaidi kutokamana na hiyo salamu au hayo maamkuzi, au rudduha, au rudisheni kama mlivyosalimiwa na hao watu waliowasalimia. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, hakika ya Mwenyezi Mungu amekuwa juu ya kila kitu anakifanyia hisabu. Wapenzi katika imani, hii ni Suratu Nisai aya nambari 86. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanatufahamisha nini? Yanatufahamisha ya kwamba anapokuja Muislamu mwenzako akatoa salamu, assalamu alaikum, basi wewe unatakiwa umjibu vizuri zaidi kuliko yeye alivyotoa, wa alaikumus salam wa rahmatullah. Ikiwa mathalan amekuja akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe maliza kabisa, mwambie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe utakuwa una thawabu 30. Mimi nafikiri watu kuingia motoni wanataka wenyewe tu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kila jambo Muislamu analolifanya lina ujra, lina malipo, lina thawabu ndani yake. Leo kabla hujaitoa ile salamu kwa ndugu yako Muislamu, mathalan ukamwangalia kwa uso wa bashasha, kwa uso wa furaha, tayari sadaka. Hujaitoa ile salamu, lakini umeonana naye, huu uso wako ukawa mkunjufu, ukawa unaonyesha furaha kwake yeye, tayari ile ni sadaka. Na haya maneno ukiyatoa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, una 30. Allahu akbar. Bali kuna maajabu mengine ambayo tutayaona kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa mmesalimiana, baada ya kuachana, kuna faida gani nyingine ambayo inapatikana baada ya kuachana nyinyi watu wawili mlosalimiana kwa kheri?
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.